Kwamba atasalia kuwa mtawala pekee halali wa taifa hilo, na kimesema chanzo kimoja cha kijasusi leo hii, huku akigomea mazungumzo ya upatanishi kuongozwa na padri wa kanisa Katoliki nchini humo Fidelis Mukonori ya kuruhusu mpiganaji huyo wa zamani wa msituni mwenye umri wa miaka 93 kuondoka kwa amani baada ya mapinduzi ya kijeshi. Lilian Mtono na taarifa zaidi.
Padri huyo Fidelis Mukonori atakuwa kama kiunganishi kati ya Rais Mugabe na majenerali wa jeshi ambao walikamata mamlaka jana Jumatano katika kile kinachoelezwa kama operesheni dhidi ya wahalifu miongoni mwa watu walio ndani ya utawala wake. Mwanasiasa mwandamizi ameliambia shirika la habari la Reuters. Chanzo hicho hakikufafanua zaidi kuhusu mazungumzo hayo ambayo yanaonekana yana lengo la kufanikisha hatua ya kukabidhi madaraka kuwa ya amani na kutogubikwa na machafuko baada ya kuondoka kwa Mugabe ambaye ameliongoza taifa hilo tangu uhuru wake mwaka 1980. Ripoti za kijasusi za Zimbabwe zilizoonwa na shirika la habari la Reuters zinahitimisha kwamba mkuu wa zamani wa usalama wa taifa Emmerson Mnangagwa aliyefukuzwa akiwa makamu wa rais mwezi huu amekuwa akifanya mipango na jeshi na upande wa upinzani kwa zaidi ya mwaka mmoja ya namna ya kumwondoa Mugabe madarakani. Kurejea kwa kiongozi wa upinzani Morgan Tsvangirai nako kunaelezwa kama kuna chochea minong'ono kwamba mipango hiyo inawezekana itaanza kutekelezeka. Tsvangirai amekuwa nchini Uingereza na Afrika Kusini akipata matibabu ya saratani na amerejea mjini Harare jana Jumatano, amesema msemaji wa kiongozi huyo. Alipozungumza na kituo cha televisheni cha shirika la habari la Ujerumani la DW pembezoni mwa mkutano unaohusu mabadiliko ya hali ya hewa mjini Bonn, rais wa Guinea ambaye pia ni mkuu wa Umoja wa Afrika Alpha Conde kuhusiana na hali hiyo nchini humo amesema
Bon, nous pensons que le Zimbabwe a une constitution et que le président Mugabe, comme tout le monde, va respecter la constitution du Zimbabwe en ce qui concerne la dévolution du pouvoir.
Zimbabwe ina katiba na Rais Mugabe anatakiwa kukubaliana na katiba kama ilivyo kwa mtu mwingine yoyote linapokuja suala la ukabidhi madaraka. Tuna uhakika kwamba Wazimbabwe wenyewe wataheshimu katiba yao na makabidhiano ya madaraka kutoka Mugabe kwenda kwa mrithi wake yatakuwa ya kidemokrasia.
Donc nous sommes convaincus que le Zimbabwe respectera la constitution et que la succession du président Mugabe se fera de façon démocratique.
kuhusiana na iwapo Umoja wa Afrika utajihusisha na usuluhishi wa mzozo huo, Conde amesema hakutakuwa na usuluhishi wowote na kusisitiza ni lazima jeshi lifuate katiba, ingawa amesema umoja huo unaweza kukutana na kujadili hatua zaidi iwapo hali itazidi kudorora. Mazungumzo yanaendelea nchini humo ya kutatua mzozo wa kisiasa na kile kinachotajwa kama mwisho wa zama za utawala wa muda mrefu wa Rais Robert Mugabe. Maafisa wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC na wanakutana nchini Botswana kujadili mzozo huo.
Naam, ni taarifa yake Lilian Mtono. Kama ulivyosikia katika ripoti hiyo, jeshi la Zimbabwe linashikilia kwamba halikuipindua serikali, lakini kama anavyosema mkuu wa idhaa ya Kiafrika za DW Klaus Stecker katika uhariri wake, kilichodhahiri ni kwamba enzi ya utawala wa Rais Robert Mugabe imefika kikomo. Uhariri huo mnasomewa studioni na Daniel Gakuba.
Pengine sababu inayofanya wanajeshi waliochukua udhibiti wa Zimbabwe kutokiri waziwazi kwamba wamefanya mapinduzi ni hofu kuwa umma unaweza kuwageuka ikiwa Rais Robert Mugabe atafanyiwa vitendo vya ukatili. Kinadharia, Mugabe mwenye umri wa miaka 93 bado ni rais wa nchi, lakini mtu atakuwa rais wa namna gani ikiwa yuko katika kifungo cha nyumbani na hana mamlaka ya kuchukua uamuzi wowote? Hana nguvu yoyote. Anachoweza tu sasa ni kujadiliana kuhusu hatima ya familia yake, kisha atie saini waraka wa kujiuzulu. Yaliyobaki ni mjadala kwa wataalamu wa sheria ya katiba. Baada ya miaka 37 madarakani, enzi ya Mugabe imefika kikomo na mapinduzi ya kweli yamekuwa kusimamisha mchakato ambao umekuwa ukiendelea wa kumweka mkewe Grace Mugabe mwenye umri wa miaka 52 katika nafasi ya kurithi kiti cha urais. Yote sasa ni kumhusu mwanamke huyo, siyo mmewe mkongwe ambaye amedhoofika kimwili na kiakili. Waliokuwa wakimuona siku za hivi karibuni wanafahamu fika kwamba Mugabe hakuwa tena na nguvu. Grace, mkewe wa pili ambaye hapo awali alikuwa karani wake, alikuwa akilitumia jina la Mugabe kwa maslahi yake kisiasa, na kwa muda mrefu hakuna aliyethubutu kupinga. Wakosoaji walifukuzwa kutoka katika nafasi za madaraka. Mugabe hakufanya chochote kuzuia hali hiyo, bali aliweka imani yake yote nyuma ya mke wake. Alipoibuka Emmerson Mnangagwa katika wadhifa wa makamu rais, Grace hatimaye alipata mpinzani wa kweli. Mnangagwa ni mshirika wa muda mrefu wa Rais Robert Mugabe, amepigana katika vita vya ukombozi na amekuwa pia waziri wa ulinzi. Kwa hayo hawezi kulinganishwa na mtu mwenye taaluma ya ukarani ambaye alikuwa na miaka 14 tu wakati Zimbabwe ilipopata uhuru wake mwaka 1980. Grace Mugabe ni miongoni mwa watu wanaochukiwa zaidi nchini Zimbabwe. Sambamba na kujikusanyia utajiri mkubwa na mamlaka, amejitengenezea maadui wengi kupitia kauli zake zenye ukali mithili ya sumu.
Wafuasi wake wengi ni watu wasio na chembe ya uadilifu ambao haja yao ni kujitajirisha tu, pamoja na wakomunisti sugu. Inavyodhihirika sasa, wote wamecheza vibaya karata zao. Kwa hali hii, jeshi ndilo chaguo bora, hususan kwa sababu hakuna chaguo mbadala. Jeshi la Zimbabwe lina sifa ya nidhamu na kushiriki katika mapambano dhidi ya malaria na kipindupindu. Wanajeshi waliochukua udhibiti wa nchi wanaahidi kitu kimoja tu, nacho ni utulivu. Hata mpinzani Tendai Biti aliyewahi kuwa waziri wa fedha amelisifu jeshi kwa mpangilio ulioliwezesha kuchukua madaraka bila umwagaji wa damu ya raia. Lakini hakuna anayepaswa kujidanganya kwamba mapinduzi haya yatakuwa na tija yoyote kwa Zimbabwe, kwani Emmerson Mnangagwa ambaye anaweza kuongoza serikali ya mpito ana mizizi katika mfumo uliopitwa na muda kama alivyo Mugabe.
Hali ya kutatanisha inaendelea kushuhudiwa nchini Zimbabwe wakati kukiwa na mazungumzo ya kimya kimya ya kutatua msukosuko wa kisiasa wa nchi hiyo na uwezekano wa kumalizika kwa utawala wa miongo minne wa Rais Robert Mugabe. Mugabe yuko kwenye kizuizi cha jeshi na hakuna dalili ya kuonekana makamu wake ambaye alifutwa kazi hivi karibuni, Emmerson Mnangagwa, na kukimbia nchini. Wanajeshi bado wanashika doria katika mitaa ya mji mkuu Harare, huku wasiwasi ukiendelea kutanda. Maafisa kutoka Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC wanatarajiwa kukutana leo mchana katika mji mkuu wa Botswana Gaborone kujadili mgogoro huo, wakati Rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma amewatuma wajumbe mjini Harare kukutana na jeshi. Kasisi mmoja wa kanisa Katoliki anaongoza mazungumzo ya uwezekano wa kujiuzulu Rais Robert Mugabe, japokuwa kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 93 anasisitiza kuwa anaweza tu kuondolewa kupitia uchaguzi wa uongozi wa chama chake cha ZANU PF. Kwingineko, kiongozi wa upinzani Morgan Tsvangirai ambaye amekuwa akipokea matibabu ya maradhi ya saratani nje ya Zimbabwe alirejea jana mjini Harare.